Na hapa tumeanzisha kituo kipya au shamba jipya la worms au minyoo au tunawaita wengine nyungunyungu. Hawa ni red worms. Hii ni shamba jipya na tumepokea mbegu kutoka kwa mkulima kutoka Nairobi, na hivi ndio wanavyofungwa. Wanafungwa, wanasafirisha kwenye basi, na sisi baada ya siku chache tutaanza kusafirisha kama hivi. Faida ya hawa worms ni urutubishaji wa mashamba, kwa sababu worms huwa wanatoa aina fulani ya majimaji ambayo tunayaona hapa. Haya majimaji ni mbolea, na maji haya ukipata lita 1 utadilute kwa lita 4 na utatia kwenye mimea yako, na pia unaweza ukaspray katika mimea, kwa sababu inapoguswa mimea na hii basi wadudu wanaogopa sana, wadudu waharibifu wanaotoboa toboa mboga mboga. Na pia hii ukidilute kwa lita 4 katika lita 1 basi utapata lita 5 ambazo ukimwagia katika ardhi yenye mboga mboga inakuwa inaongeza virutubisho vingi sana ardhini, na ardhi inabaki kwa nyevu mwaka mzima. Kwa hiyo unapata mboga za ajabu. Haya ndio aina ya matuta yake. Hapa tuna tuta la kwanza, la pili, la tatu, la nne, na pia hapa tuna tenki ambalo ni garbage, ambalo kazi yake hii ni kuhifadhia vyakula vinavyobaki, maana tuna vyakula vingi kiasi ambacho tunaona vitaharibika, na kwa hiyo tunaviweka hapa na vyenyewe vinageuka kuwa mboji. Hawa wanakula toilet paper, wanakula tissue, wanakula maboksi. Kasoro wasichotumia hawa ni vitunguu na vitu vikali vyenye acid kama vile limau, ndimu na chungwa na vitunguu. Lakini mpaka boksi kama hili ukikatakata ukalichovya ukiwekea wanakula. Kwa hiyo hawa worms tumepokea sasa hivi kwa ajili ya matuta yetu haya mawili mapya. Kwa hiyo tunataka tuwaweke, na hivi ndivyo jinsi hawa worms walivyo ukiwaangalia kutoka kama unavyowaona, hawa ni red worms. Nawaona hawa. Kwa hiyo hawa red worms tunaweka katika sehemu yetu. Kwa hiyo tunawagawa mara mbili kwa sababu tuna matuta mawili. Kwa hiyo tunakwenda kuwagawa mara mbili. Ni wengi tu wanakuja. Hawa ni wastani wa kilo 1 na tunawagawa katika sehemu mbili, nusu kilo nusu kilo kama vile starter. Na baada ya miezi 2 tutakuwa na wastani wa, naona hawa ni red worms. Baada ya mwezi mmoja miwili tutakuwa na zaidi ya kilo 20 kutoka katika haya makundi mawili. Na hapa wamewekwa katika mboji, nadhani mnaifahamu mboji, imepoa sana na wanaenjoy sana hawa wadudu. Kwa hiyo tunapeleka sehemu ya kwanza, kupanda kwake ni huku, tunaweka katikati hapa, tunaweka katikati ya mboji nyingine. Hapa kuna mboji. Haya majani tuliweka juu ni kwa ajili ya kupunguza joto, lakini hawa jamaa tunakwenda kuwaweka hapa. Kiweka hili donge hapa, basi wao wenyewe wataendelea kushuka wenyewe kwa wakati wao. Baada ya muda ukija hapa hutakuta tena wako juu, utakuta wameshakwenda chini, kwa sababu hawa kwa maisha yao huwa wanaishi chini na wala sio juu. Kwa hiyo hapo tumekwisha wapanda katika tuta la kwanza na tunaelekea katika tuta la pili. Naona wote juu wameshaondoka, wanakwenda chini. Hayo ndo maisha yao. Tunakumbuka kuna aina ya wadudu ambayo aerobic na anaerobic. Hawa katika kundi la anaerobic. Kwa hiyo wanakwenda tena kuweka katika tuta hili. Tunaangalia hapa katikati, tunaweka nafasi, ndani pamepoa, pana mboji namna hii ambayo hata ukiikamua haitoi maji. Kwa hiyo wao wanapenda kuwa katika mazingira ya unyevunyevu kama haya. Kwa hiyo tunakwenda pia kuwapanda hawa, wanakwenda kuingia hapa na wanakwenda kuanza maisha mapya. Wanakwenda kuanza maisha mapya na tunafunika namna hii. Hapa ina maana tumeshapanda hao worms wetu, na baada ya miezi 2 tutakuwa hapa tuna takriban kilo 20 hapa kilo 20, lakini leo tumepata kilo 1 tumegawa mara mbili, nusu kilo nusu kilo, lakini ndani ya miezi 2 tutakuwa na kilo 20 20. Kwa hiyo Kila wakati unaweza kaongeza, na hawa wanafaa kwa ajili ya kuku protini, na pia wanafaa kwa ajili ya samaki, na pia wanafaa kwa ajili ya wengine wanakula kama mboga, lakini si wengi sana hapa Tanzania. Wenzetu kama Wataliano, India, kuna baadhi watu wanakula. Kwa hiyo kwa samaki ni wazuri, samaki wanakuwa haraka sana, hasa tilapia, na kuku wanakuwa vizuri, na pia wanarutubisha ardhi, wanaweka rutuba kwenye ardhi. Hata hapa tutakuwa tunavuna mbolea, tutakuwa tunavuna mboji, kwa sababu hawa wakishakula vyakula vinavigeuza kuwa mboji, na kinyesi chao na mikojo yao ndio tunapata hiyo liquid fertilizer. Kwa hiyo ni wadudu ambao ukiona za kuona na wadharau, wakati mwingine mitoni imejaa, lakini Mungu ameweka kwa kusudi hilo, na tunafanya utafiti huu, na sasa hii ni biashara kubwa, hasa jijini Nairobi kuna biashara kubwa, nchi nyingi mbalimbali, Uholanzi, Ujerumani, Japani, China. Kwa hii ni biashara kubwa sana, vijana wengi wamejiajiri kupitia biashara hii. Basi tuko kwenye shamba letu la sehemu ya utafiti, tunafanya mambo mengi, na pia labda tuweze kuangalia hapo, tuna aina ya hii ni pilipili inaitwa habanero au mwendo kasi. Tumejaribu kupanda, ni sehemu hii ni yenye ukame sana, lakini tumejaribu kupanda na inakwenda vizuri. Nadhani mwezi ujao tutaanza kuingiza katika kwenda kui transfer kwenda kuingiza katika shamba kabisa, sasa kwenda kuichomeka. Hii hapa haijamaliza wiki 2, lakini imeshafikia katika hali nzuri sana. Pia tuna eneo hili hapa ambalo tumetengeneza bwawa la gharama nafuu. Hili ni plastic pond. Ukijaza maji unafuga samaki na unaweza kuweka vitu kama azola na mimea mbalimbali inaishi katika maji, ni sehemu salama. Hapa hii ni plastic mulching. Unafunika, unaweza kulima viazi, kulima bamia, kulima jamii yote ya nyanya, unaweza kulima eggplant, vitu ngogwe, vitu mbalimbali. Lakini hii hapa ambayo tunaiona hapa, hii chini ina bwawa, chini ina mto, ina maji, ina unyevunyevu. Kwa hiyo tumezidanganya hizi cucumber kama ziko kwenye maji, lakini haziko kwenye maji. Lakini wakati wote huku chini kuna unyevu mwaka mzima, na hii ni sehemu moja kame sana katika eneo hili tunaloishi. Hapa tuna demonstration ya kuonyesha kwamba hii ni kilimo cha mazoea tunacholima kila siku, hakina tija, na hichi ni kilimo chetu cha kisasa ambacho tumetufanyia utafiti, kinaitwa kilimo kwa njia ya Mungu, na kinafanya vizuri sana katika eneo hilo. Na wakati huo huo, kwa haraka ninapenda kuonyesha kwamba tumetengeneza greenhouse, tumeibuni kwa gharama nafuu, tumetumia mabomba tu ya maji kwa vitu kweli kwa gharama nafuu. Wamejenga watu ambao wanafunzi, lakini hii ni nzuri sehemu hii kwa ajili ya kuoteshea mimea na miti mbalimbali. Mimi nasema ni asante sana, lakini lengo letu leo tulitaka kuonyesha jinsi gani ya kuweza kupanda hawa worms, na hii project inaitwa worm farming, worm culture. Na pia tuna sehemu pale ambayo tumewatuma wale wadudu wanakaa chini ardhini wanafanya kazi na wanakuja kula katika tawa fulani maalumu. Hiyo tutakwenda kuonyesha siku nyingine. Mimi nasema ni asante. Namba yangu ya simu ni 0715 990 308. Bye bye.